Rais Donald Trump wa Marekani amesema ni heshima kubwa kwa Marekani kuwa na idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona duniani. "Nalitazama suala hili kwa heshima fulani kama jambo zuri kwa sababu inamaanisha kuwa vipimo vyetu viko vizuri," alisema Rais Donald Trump akiwa ikulu ya Marekani. Kwa mujibu wa takwimu zinazokusanywa na chuo kikuu cha Johns Hopkins, Marekani ina watu milioni 1.5 walioathiriwa na virusi vya korona na karibu vifo 92,000 nchi nzima. Nchi inayoshika nafasi ya pili kwa sasa ni nchi ya Urusi ambayo ina maambukizi takribani watu 300,000 ambao wamekutwa na visa vya korona. Akizungumza na waandishi wa habari, Trump anasema inapozungumzwa kuwa nchi hiyo ina wagonjwa wengi wa korona ni kwa sababu ina vipimo vingi kuliko nchi yoyote duniani. "Ndiyo, tuna wagonjwa wengi walioambukizwa. Sioni hili kama ni jambo baya. Ninaona kama ni heshima fulani, kama jambo jema kwa sababu inamaanisha kuwa tuna vipimo vizuri, Donald Trump alisisitiza. Kwa mujibu wa kituo cha kupambana na kudhibiti magonjwa, kituo cha Marekani kimepima watu milioni 12.6 hadi kufikia jana. Trump alikuwa akijibu swali kuhusu kama alikuwa akifikiria kuweka marufuku ya kusafiri kwenda Amerika ya Kusini, hasa Brazili. Nchi hiyo ni ya tatu kwa kuwa na idadi kubwa ya wagonjwa wa korona baada ya Marekani na Urusi. Kamati ya uongozi ya kitaifa ya chama cha Democratic inakosoa kauli ya Trump inayosema kwamba kuna wagonjwa au waathirika wa COVID-19 milioni 1.5 nchi ya Marekani. Hii inaonyesha kushindwa kabisa kwa uongozi wa Marekani. Mtazamaji, endelea kusubscribe, kucomment na kulike peji zetu zote. Mpaka kwa wakati mwingine.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.